Madhabahu zinawezeshwaje? Namna madhabahu zinavyowezeshwa. Nimeshakwambia madhabahu ni nini? Nimeshakwambia dalili za kwamba hapa pana madhabahu. Angalau sasa ninavyoenda mbele sasa ninaweza kwenda na wewe sasa, amen. Bwana asifiwe. Tunaweza tukaenda pamoja sasa, hata kama haukuwepo siku ile nafundisha. Madhabahu zinawezeshwaje? Madhabahu zinawezeshwaje? Hivyo viunganishi vinawezeshwaje? Madhabahu zote za giza. Hapa tuna aina mbili za madhabahu. Tuna madhabahu ya giza, tuna madhabahu ya nuru. Sio sawa? Madhabahu ya shetani, madhabahu ya Mungu. Sio sawa? Yaani tukiona ubora, ufanisi, mafanikio, neema ya kumcha Mungu, mwendelezo wa kuabudu katika roho na kweli, pale pana madhabahu ya kimungu pale. Sawa? Tukiona dhambi, uasi, maovu, pale pana madhabahu ya giza pale. Sasa zote mbili zinawezeshwa. Sawa? Kwa sababu alitoka mtu mmoja akazianzisha, leo hayupo. Kama hayupo leo, lazima itokee namna ya kuziwezesha ili ziendelee kufanya kazi. Zisipowezeshwa hazitafanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zisipowezeshwa haziwezi kufanya kazi. Mmoja nisomee Waamuzi sura 6 mstari wa kwanza. Waamuzi sura 6 mstari wa kwanza. Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza.
Amen.
Biblia inasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7.
Kisha wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani. Sawa? Iko dhambi ilifanyika. Dhambi ilipofanyika, Mungu akawafanya wale watu wachukuliwe utumwani. Sawa? So nakumbuka Biblia inasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 32. Sawa? Anasema atendaye dhambi, anasema nanyi mtaijua kweli na kweli itaweka huru. Mstari wa 34, wale wa 33 wale jamaa wanasema sisi hatujawahi kuwa watumwa mtu yeyote. Yesu anasema sikilizeni, atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sawa? Kwa hiyo anasema wale watu walipotenda dhambi, Mungu akawafanya wachukuliwe kwenda utumwani. Wa Midian wakaanza kuwatumikisha wana wa Israeli. Sawa? Sasa kama ndivyo tunataka kuona, kuna kitu cha kwanza kinaitwa madhabahu ya dhambi na uovu. Kuna kitu kinaitwa madhabahu ya giza. Sawa? Madhabahu za giza zote. Madhabahu za giza nimeshakwambia matendo ambayo tunasema ni dhambi yanawezeshwa na madhabahu moja, inaitwa madhabahu ya dhambi na uovu. Sawa? Bwana asifiwe. Yaani mtu mmoja anashindwa kusoma, sawa? Mtu mmoja akifanya biashara anapata hasara. Mtu mmoja kila akilima hapati, sawa? Kila mtu akipambana anatafuta kazi hapati kazi, sawa? Anapona ugonjwa huu unaibuka mwingine. Kuna madhabahu pale. Yaani katika uhalisia tusipojifunza tunaanza kudili na kitu kimoja kimoja. Tunaanza kudili. Naona kwenye familia yetu kaka alikuwa anasumbuliwa na kichwa, dada naona anasumbuliwaga na tumbo, mjomba alikuwa anasumbuliwa na kisukari, mama mkubwa alikuwa anasumbuliwa na pressure. Mtu anaanza kudili na kisukari na pressure na kansa. Sawa? Anapokuwa anamaliza kansa, kisukari kinasimama kule. Akienda kupambana na kansa, akimaliza akirudi, anakuta huku kuna miguu imefanya nini? Imeanza kusumbua. Ni nini? Anasumbuliwa na miguu sasa hivi. Kwa nini? Hajaenda kwenye chanzo. Bwana asifiwe. Chanzo cha haya magonjwa, chanzo cha huku kuto kufanikiwa, chanzo chake kuna madhabahu inaitwa madhabahu ya dhambi na uovu. Madhabahu ya dhambi na uovu ndio inayoendesha madhabahu za giza zote ambazo hatuwezi kuzitaja hapa tukazimaliza. Sawa? Tamaa mbaya, kuna madhabahu inaitwa madhabahu ya dhambi na uovu, ukahaba, uzinzi, uasherati, uongo. Biblia inasema matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: Wivu, hasira, faraka, fitina, uzushi na kadhalika na kadhalika. Wagalatia 5:19 anasema. Sasa ile tamaa inawezeshwa na nini? Ni nini?